Hoja yangu ni hii barabara. Hapo nyuma barabara ilitengenezwa mpaka kule chini. Mwaka huu kama si mwaka juzi imetengenezwa kupita Gichacha kwenda Gichacha, huku haikutengenezwa.
Swala la barabara. Barabara ni maendeleo tena makubwa sana, sawa na umeme. Leo hii barabara kabla haijatengenezwa, waliowahi kufika huku kabla barabara hii haijatengenezwa ni mashahidi. Watu walikuwa hawajapanda misitu huko, watu walikuwa hawajapanda parachichi. Mtu alikuwa akibeba ndizi moja kuitoa kule chini, mimi ninakoishi huko, ilikuwa ni ngumu. Lakini baada ya greda kupita hapa, mashimo yote yaliyokuwa barabarani yalifutika. Sasa hivi mtu anaenda na pikipiki mpaka kule mwisho. Sasa hivi watu wamepanda parachichi. Nadhani mwaka huu ndio Murukukumbo itakuwa ya kwanza. Tena tutaifuata Ibuga ya pili. Huko milimani karibia na serikali imeweka sijui nini kule walikolima nini, walikopanda miti ya TASAF ile. Ni barabara mpaka mwisho. Sasa watu wa TASAF wakija kuangalia miradi yao kule watakuja na nini? Watafikisha gari hapo afu watembea kwa mguu mpaka mwisho. Kuna miradi kule mheshimiwa. Kwa muangalie na barabara ni muhimu. Sisi tumelima parachichi huko, tutazitoa na nini kama hatutakuwa na barabara? Hizi barabara kadri siku zinavyoenda, miaka 5 ikiisha, barabara na yenyewe imefanya nini? Ina mashimo ya kutosha.
Wala sio kuliongea sana, nitaendelea kuliombea. Mimi kwa sasa hivi barabara hii hata TARURA wanaifahamu kwa sababu ishasajiliwa, si ndio? Lakini ninazosemea mimi hizo za mitaa zinajulikana sasa hivi. Tukija huko misibani unapita pita hapo kwenye mara kuna sehemu unaruka ruka mawe mara hivi tunafika, si ndio? Tunapita pita kwa vishamba vya watu nini, ni njia ambazo yani wenyewe mmejitengenezea eti. Sasa zile njia ziboresheni, zitanueni. Yule wa huku unaambia naye mimi nimeacha hapa, au mimi ile eneo hii mita moja nitoa mimi, naye toa huko. Toa 1.5 na mimi huko naongeza nusu. Sisi zitakuwa labda 3. Kwa hiyo mkikubaliana wenyewe barabara tutazipata.